Kapteni Kibasa ambaye ni mstaafu ameeleza namna ambavyo barabara iliyoharibiwa na maji yatokayo bwawani na kuja hadi barabarani na jinsi wanavyopata taabu kwa kupita katika barabara hiyo.
Hii barabara ya kwetu hii actually haikuwa hivi mwanzo, imeharibika hivi inavyoonekana leo. Na watu ambao walijaribu kuchimba huu mfereji kubadilisha mkondo wa maji kutoka kwenye mkondo wake wa miaka yote, wakataka kuweka mkondo mwingine ambao nafikiri baada ya wananchi kupiga kelele imezuiliwa hiyo. Sasa.
Aidha, wananchi wa mtaa huo wa Matias wameeleza changamoto wanayokutana nayo kwa bwawa hilo kutiririsha maji kwenye makazi ya watu na kuathiri watembea kwa miguu na watumiaji wa vyombo vya moto.
Changamoto hii ya bwawa kutiririka na maji kwanza imetokana na mtaro ambao umechepushwa. Awali haikuwa hivyo kwa sababu kulikuwa na mtaro ambao ulikuwa unapeleka maji, lakini baadaye ikaja ikatokea wakawa wanatengeneza mtaro, lakini waliishia njiani. Kwa hiyo ule mtaro ukapelekea maji yakawa hayaendi tena. Kwa hiyo matokeo yake maji yakawa yanatiririka kwenye njia ambayo watu wanapita. Kwa hiyo inaathiri sana watu ambao tunapita hii njia, kwa sababu inabidi tupite upande mwingine ili kuepuka na changamoto hizo za maji. Hata bodaboda pia na wenyewe wanapata tabu kwa sababu maji yanakuwa mengi kwenye njia ambayo tunapita.
Sanjari na hayo, wakazi hao wa mtaa wa Matias wameeleza njia pekee wanayoitumia kwa ajili ya kuwa na kinga na watoto wao kipindi cha likizo na maji yatokayo bwawani ili kuyaweka maisha yao salama.
Nyesha kwa sasa hivi. Na kikubwa zaidi tunachohofia ni watoto. Bora we mkubwa unaweza ukajua hapa napita vipi, kwa mtoto ni kazi, na watoto mnajua wanapenda kuchezea maji. Sasa kwa wakati huu wazazi hatuna amani na watoto wetu, muda wowote tunakuwa nao tuko mazingira nyumbani kuwafungia. Kama hizi nyakati sasa hivi shule zimefungwa, hatuna kuwapeleka, ndo hivi tuko nao hapa majumbani na watoto wetu.
Toto kama madimbwi hayo yanajaga. Sasa hivi haikunyesha hizi siku mbili pamekauka, lakini maji yanajaa mifereji yote, maji yanajaa mpaka huko.
Mm. Na
Kwa hiyo sisi wenye watoto ni hatari.
mm.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Dodoma TV.